Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, leo ni siku ambayo watu wengi wanaingojea kwa hamu sana. Leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Amara wa Paula na Marioo, na kiukweli matukio ni mengi. La kwanza wanalosubiria zaidi ni kumuona Harmonize pale, kwa sababu Harmonize bwana amepewa mwaliko, na kwenye video ambayo jana Paula aliweza kuiposti, mtu wa kwanza kabisa ambaye alipelekewa kadi ya mwaliko ni Harmonize. Kwa hiyo maana yake atakuwepo pale, na jamaa ameposti pia hiyo video, lakini pia aliandika kwamba hawezi kusubiri kuonana na mwanamke wake ambaye ni Kajala Masanja. Sasa watu wengi wakataka kujua kuwa P-Funk Majani atakuwepo kwa sababu kwenye video ya kupelekewa kadi babu halali P-Funk Majani hakuoneshwa, bali alioneshwa babu wa kufikia ambaye ni Harmonize. Sasa watu wakajiuliza kwamba je, P-Funk Majani atakuwepo na kama akiwepo itakuwaje? Sasa nimepita huku kwa P-Funk Majani nimekuta bwana jamaa ameposti picha nne. Unaona bwana, picha nne akiwa na familia yake, picha nne akiwa na familia yake na kuandika kwamba babu plus bibi plus auntie na two uncles tuko tunaelekea Dar es Salaam for Amara's birthday. Unaona bwana, so maana yake ni kwamba P-Funk tunafahamu anaishi Arusha kwa sasa. Sasa anasema kuwa babu na bibi, yani yeye na mke wake, plus auntie shangazi, lakini pia hii auntie baada yake anamaanisha mamake mkubwa na Paula, kwa sababu Paula ndo binti wa mwisho ya yule mtoto wa kike wa P-Funk mwingine nadhani ni mkubwa kwa Paula. So auntie mamake mkubwa, lakini pia na two uncles, manake makaka wa Paula wako wanaelekea Dar es Salaam kwa ajili ya birthday ya Amara. Nikipita hapa kwenye comment section, huyu akaja akasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Leo Majani Amara anakupandisha ndege, hebu na mie nimpe baba yangu kamjukuu aambulie japo hilo la kuitwa babu, atapunguza ukali. Huyu akaja akasema pia kwamba mpe wanafoka wakiwa hawaoni, wakishaona wanaanza kuzurura nao kwamba mazoezi huko nje. Huyu akaja akasema kwamba kabisa umeongea point, mimi naona kwa baba yangu ukali wote kwisha kabisa. Huyu akaja akasema pia kwamba Majani super producer kasa kwamba hey, jamani birthday ishachangamka hii kesho. Anasema kesho bora nikose vyote lakini sio bando. Anasema I love you babu Amara. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba babu Amara. Huyu akaja akasema watu hamna jambo dogo jamani, mishajaa huku. Huyu akaja akasema familia familia. Kwa sababu kwamba babu plus bibi, kama bibi ametisha sana ise. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa hiyo kesho, anasema kesho ndo kesho au sio? Huyu akaja akasema pia kwamba hiyo t-shirt ya mama napata wapi jamani? Majani ni kali sana. Huyu akaja akasema I love this. Huyu akaja akasema karibuni sana Dar es Salaam.